Mahali mliokubaliana, lakini kwa Dulla ilikuwa kwa mahali ya milioni.
Moja amelipa 300,000, Dulla anadaiwa 700,000. Ile iliniuma sana, nikasema ile show alipangwa.
Kwa hiyo anadaiwa, lakini na bado watu wamechukua mke.
Kakaangu, nimeogopa. Hiyo namba nivulie kofia.
Aha.
Mwanangu, nimeogopa kiukweli, kwa sababu kiukweli tulioa Zailisa.
Eh.
Mimi nilipeleka barua mwenyewe Chamazi kwa shida, nilipanda daladala, nikapeleka barua. Kwenye barua tulikaga, nakumbuka tulikaga 30,000 kwenye barua, mara kwanza tulipeleka barua. Nikasema dola 30,000 nyingi, toke 20,000, hamna mwanangu kujipanga 30,000, tukapeleka. Walienda kule wakatoa wakaisonya 30,000 barua Dulla Makabila, akasema ndio hivi maisha yetu hana. Mahali wakataja milioni 2, tukalialia tukafika ile milioni 1. Mahali milioni 1. Kufika kwenye mahali milioni 1 mwanangu, tukaomba omba bwana, tunatanguza kitanguliza 300,000, 700,000 tutalipa kwenye ndoa unajua. Na hapo Dulla nilimpa mimi wazo, nikasema Dulla uzalisa nikimuona huyu yule mwanamke, unajua ukileta na mwanamke aliyokuzidi urefu changamoto, anakuangalia hivi unajua anakudharau. Kasema kwa urefu wake huyu changamoto ndani, tusimpe tusitoe mahali yote. Ambia mimi nimepata show ya Mama Samia, watu mpe tu, toa 300,000 tu.
Kumbe wewe ndio ulimpa ushauri.
Nilimpa ushauri. Baba, tukatoa 300,000. Hoya yule mwanamke mwanangu jini wanangu. Zailisa wanangu, yule jini Haji Manara akitoboa naye mpaka mwezi wa 3. Mimi sio mkali wenu, nitafuteni kokote nichomeni hata moto.
Wewe unahisi yale ni mahusiano kweli au ni Manara anamtumia Zailisa kutrend na kurudi mjini?
Manara anamtumia Zailisa kumtenda kurudi mjini na pia kumuumiza roho, kwa sababu kipindi kile Haji Manara alikuwa na Rushaina, Dulla Makabila anavyosemekana alipitaga na Rushaina. Kwaje alikutoka Haji Manara alikutoka message kwa simu ya Dulla Makabila, ndio hivi na hivi, changamoto. Kwa hiyo Haji Manara anatumia kama ile kumuumiza, ndio maana kila post ila Dulla anaumia. Dulla anasema mwanangu, je, mwanangu mzungu mwanangu sio kwa kama kangu kaza.
Kabisa.
Lakini hawadumu kwa sababu Haji Manara by the way ni mtu mzima, hata vitu anavyofanya sasa hivi inafika wakati mtu anaona huyu vipi? Alafu Haji Manara ni mtu ambaye very very smart, he's very genius, ana akili. Lakini sasa hivi anavyoenda anakuwa kama msanii sasa, yule sio msanii. Umeona?
Manara yupo hapo.
Manara yuko.
Naekea kii hapa yani.
Manara TV anakusikia, wanakuangalia vizuri.
Yuko wapi? Naomba nishike. Manara TV nakukubali sana. Asante.
Sawa, katika harusi ya Dulla, tuliona Dulla akinawishwa miguu na wewe ulikuwa ukizungumza vitu vingi sana.
Yeah.
Dulla usikubali kunawishwa miguu, hayo maji kuna vitu ambavyo wanakwenda kufanyia na vitu kama hizo. Unahisi kwamba dawa imedunda au walikosea masharti?
Dulla kulogeka logeki, kwa sababu Dulla ndo msanii pekee ambaye kwa wiki anaweza kaloga hata mara 3. Mimi naambia kabisa Dulla ndo msanii ambaye kwa wiki anaweza akaloga hata mara 3. Dulla akikupigia simu, oya mwanangu Vida njoo, o mchapu, usiende. Sipata vita siku mbili ndo uende. Kuna sema ukienda ukikanyaga vitu basi umeisha Dulla. Dulla ndo msanii ambaye kwa kutumia uchawi wake kampoteza mtu kama yule, kampoteza mtu kama anaitwa inagoshema jirani anaitwa Manifongo.
Manifongo.
Dulla kampoteza msanii kama Bala MC. Dulla kampoteza Kidene Fighter. Dulla kapoteza wasanii wengi sana. Na sipokuwa makini hata Divoice Dulla anaweza akampoteza. Dulla katika kuimba sio mzuri sana kwenye kuimba. Dulla ni mzuri sana kwenye kuloga kuliko kwenye kuimba Dulla Makabila.
Okay.
Kwenye kuloga Dulla Makabila ana A. Ila kwenye muziki ana F, sijui F ya 21, F ya mwanzo, D ya mwanzo. So
Sasa alishindwa nini kumroga Zai asiondoke pale?
sasa Zai changamoto. Zai kupana mambo Dulla akipata hela labda milioni 5 ya show, Zailisa anataka milioni 4. Mara kwanza kwa anatoa mapenzi kwamba Dulla jiongeze, tafuta ujenge, nunua hata kiwanja Kigamboni. Nunua hivi, fanya maisha hata huu sio huyu, yani kama gari huyo Blefis, mafuta atakuua jini huyo. Ndo kanielewa. Ila kanielewa, akupata hajanielewa, unajua sasa mpaka leo anaumia, lakini Zailisa ni mwanamke mzuri by the way, mzuri sana, lakini jini. Zailisa jini kamkubwa.
Nyonya damu.
Nyonya damu, wewe una akili. Yaani kuna wanawake wazuri alafu wife material. Alafu kuna wanawake wazuri ni manyonya damu kamkubwa. Zailisa ni jini. Manara kitu naye mpaka mwezi mitatu, nitafuteni mimi nichomeni hata moto yani au nitembezeni kama nilivyozaliwa.
Kwa hiyo unataka kwa kauli hizo unataka kusema kwamba Zai pale kafata maokoto ama vibunda.
Kakaangu, mapenzi ya ukweli sio kupeleka show off kwa mkubwa, kupelekana mara hivi na hivi, hamna mapenzi ya hivyo kwa mkubwa. Yale ya show off tu.
Hivi unahisi nani ananufaika katika wale watu wawili pale?
Ananufaika, mimi naona Zailisa kwa sababu Zailisa she's a not star, umeona ni mtu ambaye anajitafuta, bado anajipapatua. Haji Manara tunamjua kwenye soka, tukimzungumzia Haji Manara tunajua mchango wake mkubwa sana. Huo ni kweli ambao hufichiki. Mzaji Manara tunaona ana maisha, ana milioni 2 ni kitu ambacho anacho. Tofauti na Zailisa, Zailisa ni mtu ambaye kaja tumemjua tu kwenye movie, mara kidogo tumemjua kwa sababu ya na Dulla Makabila. Sasa hivi tunazidi kumjua ana hang na nani na Haji Manara. So sidhani kama ananufaika Haji Manara, ananufaika kama tunavyomzungumzia hivi Zailisa ndio anavyonufaika.